Bana, hadi sasa hivi mtoto wa Marioo pamoja na Paula ana miezi 3 hivi hadi 4, na unajua ukuaji wake umekuwa mzuri sana kwa sababu tumeshuhudia namna alivyozaliwa, lakini pia namna alivyofanyiwa 40. Na hadi sasa hivi mara nyingi sana Paula atamposti Instagram pamoja na Snapchat na vitu kama hivyo. Lakini kuna video ambayo ilisambaa sana mwezi mmoja baada ya Amara kuzaliwa, na video hii ilisemekana kwamba yule mtoto alikuwa ni Amara, lakini baadaye watu wengi wakaanza kumlaumu Paula kwamba ni mapema sana kuonesha sura ya mtoto wako na hairuhusiwi kuonesha sura ya mtoto akiwa bado ni mdogo na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo hatujaona tena ile video, lakini pia pengine yule sio mtoto wa Paula. Sasa kuna jambo ambalo linaongelewa sana sasa hivi moja kwa moja kupitia Instagram, na unajua huyu nani Paula ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kwa sasa hivi na mtoto wake pia ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa picha ya mtoto mdogo kabisa, na ukimtazama vizuri kabisa mtoto huyu hapa puani amevaa heleni, na picha hii imepostiwa na peji moja kubwa kabisa Instagram ambayo inatumia jina la Paula Kajala, na moja kwa moja watu wengi wanahisi labda pengine huyu ni mtoto wa Paula. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wameanza kucomment, na hii hapa picha of course ina likes zaidi ya 4,000, lakini pia hapa chini kuna comments zaidi ya 200. Watu wengi wamecomment, lakini watu wengi wanasema jamani, inakuwaje mtoto mdogo mnamvisha hereni puani, mnamtoboa pua? Hili ni jambo ambalo inakuwa pengine halipendezi. Labda mngesubiri kidogo mtoto huyu angekuwa ana mwaka mmoja, pengine ndo mngefanya haya mambo na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna comments nyingi sana, kuna baadhi ya watu wanamsifia kwamba amekuwa mnene, amekuwa mzuri, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hapana, Paula, mtoto huyu hairuhusiwi kumposti akiwa bado mdogo, kwa sababu hadi sasa hivi ni kama ana miezi 4 5 hivyo. Hivyo watu wengi wanasema bado muda wa kumposti mtoto huyu, itabidi usubiri kama Nandy au usubiri kama Lulu. Unajua Lulu alisubiri zaidi ya mwaka mmoja ndipo ambapo akamposti mtoto wake yule anaitwa G. Sasa watu wengi wanamshauri Paula pia itabidi asiposti picha yoyote kuhusiana na Amara hadi afikishe mwaka mmoja au miwili na mambo yanakuwa vizuri zaidi. Sasa kuna comments nyingi sana zimepatikana kuhusiana na hii hapa picha ya huyu mtoto ambaye anasemekana kuwa ni mtoto wa Paula. Kuna hii hapa comment nyingine inasema kwamba mtoto huyu ni kama amefanana na Harmonize. Sasa hapo ndipo ambapo ikabidi nifanye uchunguzi zaidi kuhusiana na hii hapa picha, na baadaye nikagundua kwamba hii picha sio ya mtoto wa Paula. Hii ni picha tu ambayo imedownloadiwa na inasambaa sana Instagram na nini, lakini huyu ambaye unamuona kwenye hii hapa picha sio kabisa mtoto wa Paula. Hilo ndo jambo ambalo itabidi Watanzania waelewe kabisa kwamba huyu sio mtoto wa Paula, na itabidi waache kusambaza taarifa za uongo kwamba huyu ndo mtoto wa Paula na vitu kama hivyo. Unajua sio kila Mtanzania ambaye anatumia Instagram anaelewa, na hii hapa page moja kwa moja inatumia jina la Paula. Sasa kuna baadhi ya watu pengine wanaelewa kwamba pengine kweli huyu ni mtoto wa Paula, lakini kiukweli kabisa huyu si mtoto wa Paula, ni picha tu ambayo imedownloadiwa moja kwa moja kupitia Instagram, na hivyo taarifa hizi itabidi zipuuzwe kabisa kwa yoyote anayehisi kwamba pengine huyu ni mtoto wa Paula. Asante sana, hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana.